Hakika taifa linajivunia sana. Ramadhani Brothers mmekuwepo pale sasa hivi kwamba miongoni mwa watu ambao mmeitangaza sana Tanzania.
Naam.
Nataka ni tuanzie, tuachane na yale yote ambayo yametokea, watu taarifa zenu wamezipata nyingi sana.
Naam.
The day ambayo nyinyi sasa mmetangazwa ya kuwa washindi kwa sababu mmeshinda milioni 639.
Naam.
Kakaangu, milioni 639 zinaleta ndugu wengi sana katika familia. Kwenu nyinyi imekuwaje hiyo?
Kusema kweli, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi sisi Ramadhani Brother kuweza kushiriki mashindano kama yale ya America's Got Talent Fantasy League. Ni mashindano makubwa na ushindi tuliopata ni ushindi mkubwa wa kidunia, kwa maana sisi ni mabingwa wa dunia kama walivyokuwa mabingwa wengine, na hii imetuletea heshima kubwa kwa taifa letu na kwa ujumla. Tumeitangaza nchi yetu kwa mapana na vile vile kwa sisi hata kwa familia zetu ambazo zilikuwa ziamini talenti yetu, na kwa ndugu jamaa na marafiki walikuwa pia hawaamini kwamba tuna uwezo mkubwa au ndoto zetu hazitafika mbali, lakini kwa sasa imekuwa proof kubwa kwa kila mtu na kwa taifa na pia kwa dunia nzima. Wanatufahamu Ramadhani Brother kwamba ni watu kina nani, tunatokea wapi na tunafanya nini. Yeah.
Nimeona by the way, shout kwa Sky. Nimeona interview yenu mmesema plan zenu ni kutaka kwenda kuweka rekodi pale ya Guinness World Records.
Yes.
Na kupitia pale niliona pia Diamond Platnumz amesema ya kwamba kama vipi ianzishwe harambee ya kuwachangia na mitikasi kama hizo ili zifanyike na nyinyi mwende mkaweke record pale.
Yes. Yes. Yes, record, yeah.
Nataka nifahamu kutoka kwenu, comment nyingi za wadau pale chini nimekuwa nikiona wanasema kwamba sasa hawa jamaa wameshinda milioni 600, tuwachangie vipi sasa yani?
Inakuwaje?
Kusema kweli, nafikiri hii ni kama elimu, elimu haina mwisho. Kwa hiyo sisi Ramadhani Brother, ukisema mfano kama walivyotangulia kusema kwamba wameshashinda, kwa hiyo tuwachangie, hakuna, hawapaswi kuchangiwa, au si ndio maana yao nafikiri kwamba hela walizozipata ni zinatosha. Hapana, sisi ni watu ambao tuna ndoto kubwa zaidi ya hii.
Mm.
Huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo sisi Ramadhani Brother tuna ndoto kubwa na tunahitaji kufika mbali, kuitangaza nchi yetu kwa mapana na marefu na kuweza kuheshimisha nchi yetu zaidi kwa kupitia talenti ambayo sisi tunayo. Kwa hivyo Ramadhani Brother, nafikiri tangia tulivyoanza siku za nyuma kuna mambo mengi ambayo sisi tumeyapitia, changamoto nyingi, lakini hizi hawakuziona na hawazijui.
Oh yeah.
Sisi tunajua tumepitia haso nyingi sana.
Mm.
Umeona, na sisi hatuna professional nyingine isipokuwa ni hii. Hii ndio kazi yetu sisi.
Si ndio?
Tumejikita 100% kwenye talent hii ya acrobatic. Kwa hiyo kuna mambo mengi tumeyapitia, challenge nyingi, cost nyingi, kama mlivyotangulia kuona America Got Talent sio sehemu ambayo sisi ya kwanza ndio tuliwahi kwenda.
Yeah, for sure.
Tulienda sehemu nyingi, kuna France, Spain, Slovakia, Australia na Italy, German.
That's right, yeah.
Kwa hivyo hizi sehemu zote huwezi ukaenda, tunafikiri mnafahamu kuna masuala ya cost flight, kuna hoteli na vile vile pia kuna cost ambazo sasa sisi maandalizi ya kuweza kufanya vizuri katika hayo mashindano.
Yeah.
All this is ni cost, ni gharama.
Yeah.
Pia kuna na sisi pia ni watu ambao tuna familia nyumbani, wazazi wanatutegemea, ndugu jamaa na watu wetu wa karibu ambao wamekuwa wakitusupport zaidi wanatutegemea. Kwa hiyo na sisi tuna mchango mkubwa sana juu yao. Kwa hivyo ili sisi tuende mbali zaidi, bado tunahitaji msaada.
Yeah. Mm.
Tunahitaji msaada ili tuweze kufika
Okay.
Naweza nikaongezea
mbali.
Ni msaada gani ambao nyinyi sasa hivi mnauhitaji? Ni kweli mmeungana na kauli ya Diamond kusema kwamba ifanyike harambee ili mchangiwe, au nyinyi mlikuwa mna idea ipi ambayo mlitaka Watanzania wawafanyie pia kwa ajili ya kuungana na nyinyi kutimiza kile ambacho mmepanga?
Kusema kweli, kwanza kabisa ni big up sana kwa blaza yetu, Blaza Diamond. Nafikiri mara ya kwanza tulikutana naye hapo 5G pale Mbezi Beach nafikiri.
5G maeneo ya kwenye kidaraja pale unainuka maeneo
Yeah.
Mm.
ya Lugalo pale.
Maeneo ya Lugalo pale.
Ah, okay.
Yake pale kulikuwa na
Yeah. Tulikutana naye hapo Diamond Platnumz.
Mm.
Kusema kweli ni huyu, hapana.
Ni hiyo vijuzi mlivyorudi au zamani za kale?
Before.
Kabla tujaenda katika competition. Na ndio ilikuwa ndio siku za mwisho ambazo tunamaliza mazoezi yetu ili kuelekea kwenye mashindano.
Okay. Mm.
Tulikutana na Diamond pale tukashare naye story mbili tatu, na pia ameonyesha moyo wa kutusupport na moyo wa kuwa na sisi kama vijana wenzake ambao tuna ndoto za kuweza kufanikiwa kufika mbali kwa kutumia talent.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza kabisa nipende kumshukuru Diamond Platnumz, ni mtu ambaye amekuwa Mwenye mchango mkubwa na kuweza kuifahamisha jamii kwa ujumla kama hivi hawa vijana wanahitaji support. Kwa hiyo sisi tunahitaji support kama alivyosema, sio tu kwamba ndo kile tulichokifanya au kilichotokea ndo mwisho, hapana. Bado tuna safari ndefu. Mfano kama Ramadhani Brother tumeweza kushinda mashindano ya dunia ya America Got Talent Fantasy League. Pia tuna mwezi wa 9 Septemba tunatakiwa twende katika Champions, sababu America Got Talent wana show yao pia inaitwa Champion of the Champion.
Yeah.
Yani pale wanashiriki ni washindi tu,
Mabingwa.
Mabingwa hao.
mabingwa. Kwa hiyo hawa mabingwa wanapambanishwa tena,
Bwana bwana.
Mabingwa tupu wakutane.
mabingwa tupu, apatikane bingwa zaidi.
Apatikane bingwa.
Umeona? Kwa hiyo sasa, na kama mlivyotangulia kuona kwamba tumeshaonesha 90% ya kile ambacho tulichojiandaa nacho miaka iliyopita nyuma, tumekionesha pale. Sisi ni watu wenye vipaji, tuna vipaji vingi na kupitia hii sanaa ya sarakasi tumeshaonesha, lakini bado tuna vitu vingine vya kwenda kuonesha pale. Kwa hivyo hivi vitu vinahitaji maandalizi. Mfano kama sasa hivi tunahitaji tukae camp kwa muda huu kidogo, tuko mapumziko, nafikiri after wiki mbili mbele tutaanza mazoezi rasmi, lakini tunahitaji kwenda camp.
Yeah.
Sisi ni watu ambao tunahitaji akili zitulie, sio mawazo tu. Kama unavyoona performance iko kwenye high risk danger, tunahitaji akili zitulie, high focus, vitu gani tuna idea, lakini tunahitaji vifaa.
Yeah.
Umeona, tunahitaji maji, tunahitaji chakula, tunahitaji
Yeah.
Kambi kwa ajili ya kujiandaa.
tupatiwe kambi ya na tunahitaji usafiri pia, tunahitaji makazi ya kudumu ambayo sisi Ramadhani Brothers tunahitaji pia hivyo vitu. Kwa hivyo vitu vyote hatuwezi tukavihandle sisi wenyewe, tunahitaji msaada kutoka sehemu mbalimbali kama hivi, kama Bro alivyosema hawa vijana Ramadhani Brother wanahitaji msaada. Ni kweli tunahitaji msaada, sio tu kwa kilichotokea milioni 600. Milioni 600 ni nyingi, lakini kwa matumizi ya kileo sasa na sisi ambao tuna ndoto za kwenda mbele zaidi, stili bado haitoshi.
Mm.
Mfano tukipiga kosi, kuna ile kifaa cha ngazi ambacho kilichopanda nacho kutoka juu pale hadi tukaenda juu kwenye ngazi mbili zile.
Mm.
Umeona ile kule na koti 20,000 US dollar, karibuni milioni 60 na umeona.
Mm.
Lakini tuna idea nyingi ambazo tunataka tuzipresent mpya. Tuna mfumo mpya ambao tunataka tupresent, haujawahi kuonekana Marekani na sehemu nyingine zote ambazo tulizopita.
Mm.
Lakini tunahitaji vifaa, tunahitaji muda, tunahitaji vitu vingi sana ambavyo na hivi vitu vyote ni gharama, pesa.
Si ndio?
Sure.
Kama alivyotaka kusema, pia tuna familia pia nazo wanatutazama.
Nimeona kwenye ile fedha mloshinda ile milioni 639, taarifa nasikia kule Marekani wamekata asilimia 37 ambazo ni kama milioni 236 hivi. Kwa kwenye ile milioni 600 ni kama mmebakiwa na 400 fulani iko pale, lakini pia naambiwa pia kuna mambo ya kodi
Yes.
Kodi na nini?
kulipia pia,
Yeah.
Kweli.
mkichukua maokoto mje nayo Bongo. Mmeshazungumza na wakubwa kujua wanaweza kuwasaidieje, kwa sababu kama hivyo kwenye milioni 600 tayari kuna 200 ambazo zimeshachukuliwa kule. Manake kwenye mambo haya pia inabidi mzungumze. Maana nilikuwa naona pale kwenye page baada ya kusemekana vile watu wakawa wanasema TRA wanawaangalia tu nao wanataka chao na vitu kama hizo. Stories zimekuwa mingi sana. Hadi sasa hivi kipi ambacho mmekifanya ili tu muweze kuhakikisha kwamba fedha yenu mnaipata ili muweze kuendelea na vitu vyenu, kwa sababu kama sasa hivi wanasema mna mambo ya kambi nini, huenda ingesaidia kusaidia saidia zile ambazo pia watu wanaweza kaja kujichanga pia.
Umeona? Ni kweli kabisa unachosema, na kama tulivyotangulia kusema, ukiziangalia au ukizitaja hizi milioni 600 ni nyingi, lakini inapokuja kwenye matumizi bado hazitoshi. Mfano kama hizi hela milioni 600 na kule Amerika, Marekani, tayari hizi pesa sisi tunatakiwa tulipe tax.
Ndio.
Kuna tax ya mji wa California, pia kuna state pia nyingine tunatakiwa tulipe 37%. Zote zinatakiwa ziondoke. Katika hii 250 37% inatakiwa itoke na tayari ishakatwa. Kwa hiyo kiwango kitakachobaki ndio kiwango ambacho kitakuja kwetu sisi Ramadhani Brother, na tutagawa na watatu. Sisi Ramadhani Brother pamoja na mwalimu wetu pia na Tanzania pia napo. Kama wenyewe kuna mfumo wa tax threated ambao si Tanzania tupo katika mfumo huo, lakini pia tunalazimika tena tulipe tax hapo.
Mm.
Sasa hii kusema kweli itakuwa tu kule washachukua 37 na huku pia wakichukua 37 40.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itakuwa tumefanya kazi serikali ya Amerika na tumefanya kazi serikali ya Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku mikononi mwetu tutakuwa na nothing, na bado tuna ndoto ya kuweza kufika mbali.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana tunaomba msaada, bado tunahitaji msaada.
Sisi ni watu ambao wenye vipaji na ni watu ambao tuna uwezo mkubwa kwa tunatumia fani yetu, lakini tunahitaji msaada. Kwa hiyo ni pesa utaziona ni nyingi, lakini mwisho wa siku katika mikono yetu ni chache sana.
Bwana bwana, pesa ni nyingi lakini mikononi ni chache.
Umeona mambo yanakoshazi.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimeweza ku Yes.
Eh?
Naweza nikaongezea kidogo.
Okay, tukusikie.
Ndio.
Mimi naomba nizungumzie sana katika swala la hizo pesa kwa sababu ujue kuna kipindi hapa kulikuwa mgumzo kwenye mtandao. Kila mtu anaacha kuongelea kwamba Ramadhani Brothers washangilia au labda ibi Tanzania, kwamba dunia nzima sio Tanzania ishangilie ushindi ambao tumeupata kwa sababu ni ushindi wa dunia.
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo Tanzania nzima ishangilie, lakini watu wana focus katika pesa ambayo tumezipata. Lakini watu wakubwa, kuna watu ambao waelewa kabisa, ambao wanaelewa kwamba zile pesa wamezipata, lakini ni sana kusema hawana pesa.
Na sio ushindi.
Oh sorry. Ni sana kusema hawana pesa. Umeona? Lakini sasa katika media kulikuwa balaa, kila mtu wao wana discuss kuhusu pesa, lakini wana discuss zile challenge mpaka sisi tumefikia ushindi, mpaka tumetoa ushindi.
Mlizopitia.
Kwa sababu kwa kweli tumepitia mengi mpaka tumeshinda. Kuna mambo kwa kweli yani tulijinyima mpaka kulala.
Da.
Watu tunakesha, tunafanya mazoezi usiku tu mchana. Umeona? Tunawaya asubuhi katika sehemu yetu ya mazoezi kuanzia saa 2 tunafanya mazoezi mpaka jioni, sometimes mpaka saa 1 usiku tunarudi nyumbani, kwa sababu ndo kazi yetu special. Hatuna kazi nyingine kwamba tuna mix kazi huku na huku, hapana. Ndio maana tumeamua kufocus na hili jambo kwamba ujue ukifocus na kitu kimoja lazima uwin.
Yeah.
Lakini asilimia nyingi wacheza sarakasi wengi wanakuwa na focus na mambo haya mawili, na ndio maana wanakuwa wanashindwa kufocus vizuri na nini na mchezo wa sarakasi. Kwa sisi tumeamua kwamba tunaacha kila kitu, kwa sababu pia tuna familia ambazo unapofanya mazoezi pale, kumbuka kwamba familia yako nyuma inakuangalia. Je, unaingiza nini pale unapofanya mazoezi?
Yeah, for sure.
Hamna chochote unachoingiza. So familia ipo nyuma inakutegemea wewe kwamba kupitia sarakasi ufanikiwe au utoboe kupitia sarakasi, alafu then pia nao watafanikiwa kupitia sarakasi ambayo unaifanya. Lakini sasa hilo swali, changamoto kama hizo, wengi sana Tanzania wana doubt kuhusu masuala ya pesa, lakini hawajui kwamba hizo pesa ni sana bure tu.
Noma sana.
Umeona?
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo Ramadhani Brothers mpaka tumefikia ushindi. Ibidi wa discuss kwamba je, hawa watu mpaka wamefikia hapa kwa sababu ni ushindi wa dunia. Wamechukua ushindi wa dunia. Changamoto gani ambazo wamekutana nazo? Kwa sababu kwa nini sasa maki tumeanza Australia Got Talent?
Yeah.
Kwa nini Australia Got Talent hawajashinda? Ilibidi wajiulize. Au pia mashindano mengine Ufaransa, maana tumeshiriki TV show kama 10.
Yeah.
Kwa nini hizo zingine zote hizo hatujashinda mpaka tumekuja kushinda huko Amerika? Kwa kuna mambo makubwa ambayo tumeyapitia ambayo tukisema tuongee, ujue sisi tunahitaji hata vitabu vya history, kwa sababu tumepitia changamoto nyingi sana mpaka kuja kushinda hii.
Yeah.
Si ndio?
So watu wanaweza kudiscuss zile changamoto ili mradi mpaka Watanzania wengine, maana kuna wengine wanataka kujifunza kwamba Ramadhani Brothers mpaka walipofikia, je, wamepitia changamoto gani? Okay, na mimi nipite hivi mradi niwe kama Ramadhani Brothers au niwazidi. Umeona? So kupitia changamoto watu wengi wanaweza kujifunza, lakini watu wanadiscuss kuhusu masuala ya pesa. Umeona? Kwa sasa imekuwa kidogo inakuwa
Hapa hapa kuna wana pia ambao wanatusikiliza sasa hivi, ndoto yao kama hicho wanachokisema kwamba Ramadhani Brothers wameshaweza kwenye sarakasi, kwa sababu sasa hivi watu ambao pia wanafanya hicho kitu ambacho mnakifanya sasa hivi ndio watakuwa wanaamka kwamba kumbe ule mchongo kweli unaleta hela. Waanze kuwa serious nao. Vitu vitatu ambavyo mmevipitia nyinyi na hamtaki watu wengine waje wavipitie ni kama vipi na vipi?
Vitu vitatu. Cha kwanza kabisa, mimi naona asilimia nyingi katika performance mashindano kama TV show. Hicho kitu huwezi kusema kwa kikwepa, kwa sababu kuna masuala ya ubaguzi wa rangi pia. Hicho kitu hakiepukiki. Kwa sometimes sio kwamba yani performance yako ndo unabaguliwa, no. Sometimes unabaguliwa kutokana na ulikotoka. Nimetokea wapi Afrika. Umeona? Changamoto nyingine ambayo sitaki Watanzania wengi waikute ni kwamba sisi hapa Tanzania inabidi tujengewe shule kubwa sana, international school, ambayo itafundisha vijana mbalimbali na kuwatoa vijana mbalimbali, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunatuma video zetu nje, zilikuwa zinakataliwa kulingana na background yetu ambayo tunafanyia, yani sehemu yetu ambayo tunafanyia mazoezi. Mtu akichukua video Europe, kachukua video Europe, kamchukua msanii kutoka Europe, akachukua sehemu kabisa place ambayo anafanyia mazoezi, kaichukua ile video afu kaituma kwenye kuomba kazi, anapokelewa haraka. Lakini tukichukuliwa sisi afu tukituma kwenye kuombea kazi, haipokelewi haraka, kwa sababu ile background yetu inaonyesha kwamba ana perform vizuri, lakini mbona mazingira haeleweki.
Mazingira.
Umeona? So tunabidi yani tupate shule kubwa sana. Umeona? Ikiwezekana yani ifunguliwe tu shule ya maana ambayo shule hiyo itakusanya wasanii wengi, kwa sababu ujue sarakasi ni ajira kubwa sana.
Sure.
Yeah.
Kwamba inabidi yani iangaliwe kwa hali ya juu kweli. So kupitia sisi, mimi nadhani watu wengi sana kupitia sisi inabidi ikiwezekana hata serikali pia tutumie kupitia sisi, kwa sababu sisi tushajua yale ma TV show yanataka nini.
Umeona, na tushajua changamoto zao kwamba kwenye TV show sisi tunajua kabisa kwamba round hii inaenda kuperform kitu fulani, round hii inaenda kuperform kitu fulani. Kwa kuna challenge ambazo sisi tunazifahamu kupitia kwa sababu tume experience sana katika ma TV show. So tuna uwezo mkubwa pia tunaweza tukazalisha wengine ambao wanaweza wakaenda kushindana kwenye mashindano.
Si ndio?
Umeona? So tunahitaji support kubwa sana. Na support kubwa sana ambayo sisi ambayo imetukosi. Ujue sometimes tunaweza kusema sometimes ndoto inachelewa kulingana na mazingira ambayo unaishi. Mazingira ambayo sisi tunaishi ni tofauti. Ramadhani Brothers unaweza kutuona hapa jinsi tulivyo wakasema they are smart and then
Amekula macheni nini?
wana maisha mazuri sana.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa katika uhalisia kiukweli ni mwetu ndo tunajua. Na ndio maana tunaomba misaada. Lakini media mbalimbali hata kipindi cha nyuma wakati tumeperform Australia Got Talent ilienda viral. Kila mtu alikuwa anajua. Tuliomba misaada mbalimbali lakini iliishia tu basi. Kama yani ndio imepita basi mpaka sasa hivi.
Si ndio?
Noma.
Umeona? Inafika sometime mpaka sisi wenyewe tunaanza kujiuliza hivi kwenye media tunaenda kujizalilisha tu kwa sababu tunaongea tunaomba misaada lakini
Wadau ni kama hawasikii au ni kuna vitu.
Hawazingatii.
taasisi zipo. Umeona? So kila jambo tutegemee kwamba serikali saidia, serikali saidia, saidia, serikali inasaidia mambo mengi.
Yeah.
Lakini pia ndio serikali kwa sababu sisi tulichokifanya tumefanyaje? Tumetambulisha pia nchi yetu kwa sababu kila performance tunaenda we are from Tanzania, the land of Kilimanjaro.
Yeah.
Umeona? Tuna perform sisi wa Afrika tunatambulisha nchi yetu. Umeona? Na watu wengi wanafahamu kwamba Tanzania bwana ina vitu fulani na vitu fulani na pia na utalii. Kuna mlima Kilimanjaro. So pia tunafanyaje? Tunaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo basi hata kwenye serikali pia serikali inahitaji msaada kupitia serikali pia itusaidie.
Si ndio?
Hata taasisi mbalimbali pia zitusupport, zitusaidie. Umeona? Kwa hiyo ndo wakati wa The Ramadhani Brothers. Kama ujue watu wengi wanaangalia kwamba je, mfano kama sisi hapa tukisaidiwa. Mimi nahisi pia hata wengine hao wote hao wasiasa wengine ambao wako chini yetu. Naamini kwamba wataongeza juhudi, watajitahidi yani kujituma kwa sababu wataona kama Ramadhani Brothers wamesapotiwa kwa staili kama hiyo, basi na mimi najua nitasapotiwa, ngoja nifanye kama Ramadhani Brothers au kuwapita.
Si ndio?
Yeah.
Barashara sana kwenu Ramadhan Brothers na yeah?
Bado kimoja, umenitajia viwili hapo.
Nimekutajia viwili.
Ametea vile. Yeah.
Umenitajia viwili, bado kimoja.
Okay. Kitu chengine mimi naona changamoto ambayo sitaki watu wapitie, si ndio? Mimi naona upatikanaji wa vifaa tu.
Oh yeah.
Upatikanaji wa vifaa.
Equipment kidogo shughuli ipo.
Yeah, ujue hapa kwetu sawa. Sisi mazingira yetu ambayo tunafanyia mazoezi ni danger.
Oh yeah.
Umeona? Ukiingia pale makisho yetu inaitwa Hakuna Matata School of Acrobatics. Ukienda pale kwa kweli unaweza kusema sawa, vijana perform sarakasi, vijana wanafanya mazoezi ya sarakasi, lakini vifaa hakuna. Hakuna vifaa, zile nyenzo zile za kumfanya msanii afurike vizuri kwamba msanii kweli kajifua yuko vizuri, nyenzo zipo, nyenzo hamna. Wenzetu wakiwa wana perform vitu hatari wanakuwa na zile safe belt. Umeona? Wanakuwa na vifaa mbalimbali kwamba hata kama amedondoka anadondokea sehemu ya mabo zile na nili zile carpet fulani au magodoro fulani yanasaidia. Lakini sisi kwetu pale mazoezini pale tumefanya. Ujue sisi kitu ambacho umeona kovu ile hapa. Hii ni sarakasi. Mazingira ambayo tunafanyia sarakasi ni mazingira hatarishi. Lakini kitu ambacho tunakiangalia sisi mimi na mwenzangu ni nini? Ndoto. Umeona? Tuliweka ndoto. Tulifanya mazoezi hata msimu ule wa corona walistopisha watu makundi sio sizidi kama watatu nini, lakini sisi tulikuwa tunaenda kisirisiri. Sehemu ya mazoezi tunafanya mazoezi tunakuwa wawili tu tunafanya mazoezi. Kwa sababu kikubwa zaidi tuliweka kwamba ndoto mbele. Kwa ili ufikishe ndoto unapitia mengi ndio. So kitu cha kuwashauri kwamba sitaki watu wengine wapitie ni kwamba inabidi tupate vifaa. Changamoto hizo kwamba watu wasikutane na changamoto ya uhaba wa vifaa.
Si ndio?
Yeah, tupate vifaa, wasanii wa perform pasipo tabu, afu vizinunuliwe nyenzo ambazo zinaweza kuwasaidia wasanii pia hata kama kuna hatari zimetokea katika kujifunza mazoezi wasizulike.
Si ndio?
Yeah.
Mimi taarifa nazopewaga naambiwaga bwana Piwa, ukiwa unajihusisha na mambo ya mpira kidogo, unakuta feitoto pale nini, mcheza kabumbu yote. Wanasema mambo ya mahusiano kidogo, wanawake ukiendekeza sana unaweza kujikuta umepotea kwenye mchezo.
Yanakutoa kwenye line. Yeah.
Hizi shughuli zenu mnazofanya sasa hivi naambiwa simu zinalia sana, DM zimejaa kidogo pale, akina nani nani Vixen wanakuja kuja sana. Mtaweza kubebana kweli kaka zangu?
Hapana.
Kwanza kabisa katika mchezo wetu wa sarakasi kuna vitu kama vitatu inabidi uepukane navyo.
Ndio.
Cha kwanza, wanawake.
Ndio.
Hilo la kwanza. La pili, pombe.
Mirungi mishisha mibangi Selemani.
Cha tatu,
Selemani.
hapa.
Mm.
Vitu hivyo bwana haviendani kwa sababu vyote vina madhara kwenye mchezo wa sarakasi na madhara yake ni makubwa. Hivi imagine si tungekuwa ndo watu wa wanawake, Hata ushindi tungeuchukua.
Kweli kaka, mngebebanaje vile?
Sio kila mafanikio ya mwanaume nyuma kuna
Yes, lazima. Yeah, ujue unapofanya jambo, unapotaka kukamilisha ndoto, inabidi unapotaka kufanikisha ndoto, inabidi ufocus na ndoto. Kuna mambo mengine ndiyo sisi binadamu tuna matamanio.
Yeah.
Kuna mambo mengine ambayo hayana ulazima sana, inabidi uyasimamishe kwa muda. Kuna wakati ndiyo hayo mambo unaweza ukayafanya, lakini cha kwanza kabisa lazima ufocus kwenye ndoto kwanza.
Si ndio?
Ukishafanikisha goli lako, hapo sasa unaweza ukadili pia na mambo mengine, kwa sababu itafika wakati ndio tutahitaji familia, ndio.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hadi sasa hivi Ramadhani Brothers wote mpo single.
Hatujaoa sisi.
Ila mnao watoto kadhaa.
Au kawaida, au kawaida bwana.
Ah, kwa kutosha. Na sasa hivi mna 600 hii kaka.
Yeah. So kutosha. Ah, miasi.
Tuishie hapa au sio? Bana, shout sana kwenu Ramadhan Brothers, na of course tuko nao kwenye Planet Bongo. Tunapiga nao story kufahamu kitu gani ambacho kimetokea especially kwenye ushindi wao. Nataka tuangalie kwenye upande ambapo mliweza kupata feedback mkiwa mnawakilisha Tanzania. Tukianzia namna ambavyo watu maarufu akiwemo Diamond Platnumz alikuwa anashare, anawahimiza watu endelee kupiga kura. Nimemwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia mlivyo kuja Bongo kwa maana ya airport ile, na hapakuwa na ile vibe ambayo pengine hata nyie mlitarajia kwamba tungepata ile nyomi la kutosha. Ile iliwakata kiasi gani kwa kwenu nyie?
Kwa upande wetu Ramadhani Brother, ile reception ya mapokezi ya sisi kurudi nyumbani, kusema kweli, kwanza kabisa hatukutarajia.
Yeah.
Yale ni mapokezi makubwa.
Oh yeah.
Yale ni mapokezi makubwa sana ya ambayo yamefanyika na yameandaliwa na serikali yetu. Ya kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upokezi mkubwa ambao ameufanya kwetu sisi Ramadhani Brother. Kusema kweli, Mwenyezi Mungu ambariki sana na azidi kumtia nguvu, azidi kumlinda rais wetu, na kwa sababu amekuwa ni mwenye kupenda haki, kupenda michezo na kuwasapoti vijana na watu wenye ndoto, na sisi tukiwemo.
Yeah.
Kwa hivyo basi yale mapokezi yalikuwa ni makubwa sana sana, na nafikiri sidhani kama kuna wasanii wengine ambao waliwahi kwenda nje wakarudi na wakapata water salute.
Yeah.
Kusema kweli ile water salute ni kubwa sana, ni heshima kubwa sana, nzito sana.
Ya kutosha. Tuliona kwenye ndege tu ile.
Red carpet mpaka tukatoka pale kwenye ndege tukashuka.
Yeah. Yeah.
Kusema kweli ile ni furaha ambayo haina mwisho kwetu sisi.
Sawa. Nilipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa serikali. Ni kitu gani ambacho hususan mliweza kuzungumza nao?
Hapana, kwa sasa bado hatujapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao, ila tupo mbioni.
Okay.
Tunatarajia siku za usoni au siku za hivi karibuni tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza nao. Kilichofanyika ni mapokezi tu, karibuni nyumbani ya, lakini mazungumzo hakukuwa na kikao kingine zaidi, lakini kwa sababu kuna mambo mengi na viongozi huwa wanashughulika na kazi nyingi za kitaifa, kwa hivyo bado wako busy, lakini wakitulia basi watakaa chini na sisi, wataweza kutuhoji na kutuuliza mawili matatu na kutuweza kutuendeleza zaidi.
Oh yeah. Hakukuwa na vikao. Yeah.
Lakini sisi kiu yetu tunapenda hilo jambo lifanyike haraka iwezekanavyo, kwa maana wakati huu bado tuko nyumbani hapa na tunasubiria kikao na tuweze kuzungumza nao, kuambia mawili matatu, changamoto gani ambazo tumekutana nazo mpaka kufikia ushindi ule, na tuna ndoto gani ambazo ziko mbele yetu tunahitaji tuzifanye ili kuweza kufika mbali, kuitangaza nchi yetu, kuiheshimisha nchi yetu na kuiletea heshima kubwa sana taifa letu.
Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri muda ukifika, basi tutakaa nao chini, tutawaeleza, na kwa imani kabisa ya itakuwa ni siku nzuri ya furaha na hata kwetu pia, na tutasonga mbele zaidi.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Natamani kujua kitu kimoja. Hiyo time ambayo nyinyi mmoja wenu anakuwa amesimama, inabidi mwingine apande juu.
Naam. Naam.
Afu unamruhusu atembee kwenye ngazi, ashuke, apande, aende wapi? Inachukua muda gani kukamilisha hilo zoezi? Nyinyi mkiwa mazoezini mnalifanya mara ngapi? Na hiyo trust mnakuwa mnaitoa vipi? Kwa sababu nyinyi sio ndugu bwana.
Yeah.
Unamwamini vipi mtu hivyo upande hivyo juu kwenye ngazi ashuke na wewe?
Kwanza kabisa vyote pale vinavyoonekana ni mazoezi. Yale ni mazoezi. Huwa tunatumia vitu vitatu, vitu vikuu vitatu pale. Lakini hivyo vitu vinafanyika kwa haraka sana, uwezi ukaona kwa mara moja tu hivi. Hivyo vitu vinatumika vitu vitatu. Kuna technique, jinsi kwanza ya kumchukua mtu mpaka kumweka juu kwenye kichwa chako. Kuna technique pale. Mimi naweza kumwambia bwana bro, hebu mchukue blaza hapo mpandishe kichwani pale. Takesha hapo.
Brother huyu ataniua huyu.
Umeona?
Atoboi.
Umeona takesha. Lakini kuna technique jinsi ya ushikanaji na kuweza kupandishana juu, kuna technique, alafu kuna nguvu. Kile kitendo cha mtu mwenzako yupo juu dakika 4 5, ile ni nguvu ya shingo. Unajua tena nguvu shingo jinsi iko soft, lakini kuna mfupa, lakini sometimes iko free, unaweza ukageuka hivi, lakini uzito wote umeubeba ndani ya dakika 3 4. Umeona? Kwa hiyo pia kuna balance. Cha tatu ni balance. Ukishaweka uzito juu pale tayari unatakiwa ubalance. Kwa hiyo wewe wa juu inabidi wewe utulie, ujikaze, lakini huyu wa chini ndo anafanya balance. Na pia wewe juu unafanya balance, lakini balance kubwa inatoka chini. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vitatu vinatumika: nguvu, technique, balance. Lakini pia ili kuweza kuvicomplete hivi vitu ni mazoezi. Na umeuliza swali kwamba inachukua muda gani sisi kucomplete kwa kuweza kubebana, kubalansiana juu na kutengeneza nguvu ambayo ya kuweza kuhold dakika 3 4 5 kichwani, na tukatembea kwenye ngazi tukapanda tukashuka. Hii imechukua miaka 2. Mazoezi ya miaka 2. Kwanza mazoezi ya mwaka mmoja just body fit. Kwa sababu sisi tunafanya mazoezi every part of the body. Kwa hiyo kila kiungo kuanzia mikono, miguu, shingo, tumbo, kuna mazoezi yake ambayo unatakiwa uyafanye. Lakini haya mazoezi yalichukua mwaka mmoja.
Yeah.
Just body fit, push up, nguvu, pumzi, kukimbia hivi na hivi, stretch nini. Lakini baada ya mwaka mwingine ndio sasa tunaenda tunajaribu sasa action. Tayari mwili ushakuwa na nguvu, ushakuwa na uwezo kiasi kwamba uko fiti. Alafu sasa mwaka mwingine ni mazoezi sasa ya action. Kwa maana action ndio ile kubebana, tunajaribu kwenye ngazi, tunaanza ngazi 3, 4, 5, 10 mpaka 20, mpaka sasa hivi tunaweza kupanda ngazi 270 huku tukiwa tumebebana. Kwa hiyo kwanza mazoezi mwaka mmoja, alafu mwaka wa pili ni action, action, action. Tunajaribu hivi, tunapumzika, tunajaribu, tunapumzika mpaka tukaweza kucomplete. Sasa hali tuko fiti kwa mazoezi na pia kwa action. Sasa tuende katika performance. Performance ndo sasa tunajaribu kubuni ideas. Mfano kama zile ulizoona zile ni idea, tunaweza tukacheza ngazi moja ndefu, tuna ngazi mbili double ladder, pia vile vile tuna steps zile ngazi za kupanda na kushuka.
Yeah.
Tunaenda mbele, tunakimbia, tunarudi tena kinyume nyume bila kuangalia, unahisi tu pale, kinachoa ni hisia tu. Kwa hiyo pia naye kuna mazoezi pia, kwa sababu huyu hawezi Yeah.
Na mazoezi ya hisia yapo pia.
Hawezi yule akaangalia chini hivyo wakati unajua kuna mtu, lazima uhisi.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo miguu pia nayo inahisi. Nilipokanyaga wapi wakati nashuka na naporudi pia nikanyage wapi. Kwa hivyo ni hisia. Na je, hapa nipo katika engo ya mwisho, nipo kati, lazima pia ufeel. Kwa hiyo yote haya ni mazoezi over and over. Tunafanya, tunarudia na kurudia na kurudia. Mfano kama mazoezi hii performance ambayo tulioifanya America Got Talent finally.
Yeah.
Haya mazoezi, ile performance ukiangalia ni 4 minutes, dakika 4. Lakini mazoezi yake ni 8 months.
Du.
Hatari.
Umeona?
Miezi 8.
Mazoezi ni dakika 4. I mean performance dakika 4, lakini
Dakika 4.
Mazoezi miezi 8.
mazoezi 8 months and half.
Miezi 8. Yeah.
Miezi 8, imagine just preparation to perform 4 minutes. Umeona? Kwa hivyo kama nilivyotangulia kusema kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza au yapo, challenge nyingi tunayo, sio tu ushindi. Ukiangalia ushindi na watu watafocus sana. Kwanza mimi ningependa wasifocus sana na masuala ya pesa. Sisi hatupo kipesa zaidi. Kikubwa sisi kuiheshimisha taifa letu, kuliheshimisha taifa letu. Haya masuala ya pesa yakae tena pembeni. Tuangalie kwanza jinsi gani tunaipa heshima nchi yetu na jinsi gani tunatengenezea jina zuri taifa letu, na hata hasa kwa sisi vijana, Ramadhani brother, jinsi gani tunaenda mbele. Mimi na imani kabisa kuna watu wa Afrika, wazungu ambao wametuona, wame experience live performance yetu, wana feel so proud endapo kama sisi tungekuwa wa kwao.
Oh.
Wanapenda sana tungekuwa kwao, lakini sisi tunasema hapana, sisi ni Watanzania, at least tumezaliwa Tanzania, tumekulia Tanzania na ndoto zetu tumeziota Tanzania na bado tutaishi Tanzania. Kwa hiyo huku tutakuja tu kama kulitangaza taifa letu, umeona, lakini sisi ni Watanzania.
Si ndio? Taifa.
Kwa hiyo tunajivunia kuwa Watanzania, lakini Watanzania pia tunaomba wasiangalie sana pesa. Pesa zipo, maokoto yapo,
Maokoto yapo.
Na zitakuja.
umeona. Nafikiri wakijaji sana kuhusu pesa watakuwa wanahoji kwamba ina maana hata ushindi hatukustahili, kwa sababu ule ushindi ni ushindi mkubwa sana. Mimi na mwenzangu tulikuwa hatulali, tunawaza pale tunafanyaje, tulipofika competition is so high, umeona, talenti kubwa, kila mtu anaingia pale na talenti yake.
Oh. Yeah.
Kuna waimbaji, magician, yani vitu dancers high level, acrobatic high level, lakini na sisi pia Tanzania.
Yeah.
Kwanza hata wenzetu ambao tulioshirikiana nao hawakuamini kwamba sisi tutaweza kufika finali. Nusu finali, hawakuweza kuamini, wasema first round these boys get kicked out, watarudishwa kwao kwa sababu sidhani kama wanaweza wakaenda mbele.
Yeah.
Lakini sisi tunaamini, tumefanya mazoezi Tanzania, tumeandaa vipaji vyetu pale Tanzania na tuna uwezo na tunaweza tukafika final. Kwa hiyo sisi tulijiamini wenyewe kabisa kutokana na uwezo wetu. Umeona? Na mpaka kuweza kuperform ile performance yetu ya audition, audition show yetu ya utambulisho ambayo tulivaa suruali za gold, na ile ndo tukatumwa sisi direct kwenda kwenye final, kwa maana hatuna mpinzani.
Yeah. Mm. Yeah.
Ile iliwacha watu wote mdomo wazi, what these boys they send straight to the final.
Mm.
Na kama uliona hadi majaji walipigana kwa ajili yetu.
Yeah.
Kila jaji alikuwa anahitaji kwa upande wake, kwa maana Ramadhani Brother anahitaji wawe katika upande wangu, walipambana pale, lakini sisi tukatumwa direct na kwenye final, hatuna mpinzani, lakini watu walisema hatuwezi kufika mbali.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini anyway, na pia tulipofika katika final tukasema okay, now sasa hivi tupo kwenye final, inabidi tu upgrade performance twende kwenye high level. Tufanyeje? Tuzibe macho.
Oh.
Tufanyeje? Tuzibe macho. Watu wote wana perform kwa kuona, tuwe tofauti.
Na ile ndio iliyowapa ushindi ile.
Yes.
Na watu pia comment zao wamekuwa wanasema, "Ah, jamaa vipi hawa wanahusisha hadi nguvu za giza.
Yeah.
Ah, jamaa watakuwa wanatumia tumia vidude," kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nishafuatilia sana ile miereka.
Tuliplani, yeah.
Unajua ile miereka ile.
Mm. Kama kuna miujiza fulani hivi inatokea.
Yule mwana anaweza katokea hivi taa zimezima nini?
Yeah.
Yeah.
Ah, jamaa huyu anakuwa mchawi mchawi nini?
Vipi tena?
Na nyinyi kwenu imetokea hiyo moment mnajifunga hivi.
Na hata jaji wetu au jaji kiongozi ambaye ni Heidi, jaji wa kwanza yule, pia tulishirikiana naye katika idea.
Yeah.
Alisema mimi ningependa Ramadhani Brother, performance yenu ya final mfanye kitu kimoja cha tofauti, labda tufanyeje, tuzime taa au nyinyi kuwe kuna taa ambazo zitakuwa zinawafocus nyinyi, yani pale perform kwenye stage kuwe kiza tu, yani nyinyi perform na kiza, yani sijui tena tufanyeje. Tukasema hapana, tukisema tuzime taa na sisi weusi hawatatuona vizuri. Umeona, tungekuwa wazungu kweli, lakini tufanye kitu cha tofauti.
Yeah.
Tufanye kitu gani? Wale watuone, lakini huyu bwana asinione mimi wala siwaone watu wanaotazama.
Mm.
Tuzibe macho. Kwa hiyo tukabuni kitambaa kile cheusi, tuzibe macho, huyo akawa haoni, anahisi tu. Kwa hiyo tukua haoni pale,
Pale alikuwa haoni kweli pale.
Muone amezishikilia kabisa zile hapo ile.
ni kuhisi tu. Umeona, kama unaona hata kwenye ile kunishika mimi kwenye mikono hivi, shika pembeni, nikamshika tena nikarudisha kati, I'm here.
Oh, yeah. Mm. Mm. Yeah.
Pale ni hisia sasa zinatumika. Huyu haoni, kitambaa cheusi huwezi kuona. Umeona? Basi tukaanza kupanda pale mpaka juu, na ile imeweza kutuletea utofauti mkubwa kati ya performance zote pale na kuweza kushinda America Got Talent.
Mm.
Kwa hiyo ni ushindi, kwanza kabisa ni ushindi wa halali, sio ushindi wa magumashi wala ushindi wa kusema eti wa upendeleo, hapana.
Oh, yeah. Oh, yeah. Mm.
Ule ni ushindi wa halali kabisa, tumeshinda pale sisi Ramadhani Brother.
Hongereni sana bana.
Kutoka Mbeya City, kutoka Morogoro wakaungana, taifa linaendelea
Asante.
Marekani, yes, kutangaza.
kutangazwa kino. Cha kumalizia hapa ndugu zangu, nataka mniambie ishakufika moment ambayo mlitaka kukata tamaa, kuamua kama vipi dai basi tusubiri au next time au si hatujapangiwa huku, au moment zipi ambazo mshakupitia zozote ile ya kuwakatisha tamaa?
Kusema kweli, sisi tulitakiwa tushiriki mashindano ya America Got Talent 2021, 2021. Tulipata mwaliko wa kuweza kushiriki mashindano yale, lakini tuli apply visa. Kwanza kabisa tuli apply visa. Baada ya ku apply visa, mimi nikapata visa, huyu mwenzangu akanyimwa visa. Umeona, kwa sababu tu za kikazi, sababu tu za kutokana na sheria ambazo za ubalozi wa Marekani, na wenyewe wakaona kwamba travel history, huyu ana travel history, lakini mimi nilishawahi kusafiri nchi mbili tatu, nilikuwa na travel history. Kwa hiyo walimtilia mashaka kidogo kwamba huenda akaenda akakimbia asirudi au hivi na hivi. Ni vitu ambavyo ya si kweli ambavyo ya, lakini hawakujua sisi tuna ndoto gani.
Alafu unaenda kushinda huko huko.
Sure.
Lakini hii ilitushtua kidogo mioyo yetu, tuliona kwamba tumekosa fursa kubwa sana.
Mm.
Lakini hatujakata tamaa. Nakumbuka tukakaa chini na brother tukasema ili jambo lisitukatishe tamaa, sisi bado tuna uwezo hata kama sio Marekani, lakini hebu, kwa sababu tulikuwa na ndoto, tuna kipaji, where to prove and when, how, wapi, sehemu gani na lini tutaenda kuprove, hatujui.
Lakini tuna kipaji kikubwa ambacho tuna imani kabisa dunia ikiona au sehemu fulani wakituona sisi tutakuwa na jina kubwa na pia tutapata mafanikio makubwa sana. Hatujui wapi, lakini ndoto yetu ilikuwa ni Amerika. Na tulivyo apply Amerika, mimi nikapata visa, huyo akanyimwa. Ilitushtua, lakini tukasema hapana. Baada ya kurudi nyumbani tukakaa muda si mrefu, tukajaribu kuapply Italy, Spain, France, nao wakasema kwamba quality za video hatupo vizuri kivi, lakini tukajaribu Australia. Australia wakakubali.
Mm.
Australia walikubali, wakatupa nafasi. Tukapanda, tukachukua, tukapanda ndege mpaka Australia. Kufika Australia pale tukapokelewa vizuri. Tukawa na lieso mwezi mzima pale, maandalizi kwenye camera block, kwa sababu wana program nyingi sana, mambo ya kamera, interviews, sijui nini, stage nini, kuangalia na vifaa vile, engo nzuri nini.
Yeah.
Kwa hiyo tulijaribu mwezi mzima pale Australia, Sydney, na tukafanikiwa kushoot video moja Australia pale. Baada ya ile video kushoot ikaenda viral everywhere. Australia wakaipenda, all over the city, Australia, all the country wakaipenda, wakasema hawa vijana wamefanya vizuri sana, na pia hata kwetu Tanzania ikaenda viral.
Mm.
Kwa hiyo pale safari yetu ikaanzia pale, lakini tukarudi tena. Baada ya kurudi huku tukaanza tena mazoezi tena yetu kuendelea mbele zaidi, lakini tunashukuru pia tukapata fursa hata Italy pia Ufaransa na sehemu nyingine pia nako wakatu invite tena, wakaona kumbe hawa vijana wanaweza. Baada ya kuona sisi kule Australia tukashiriki hayo mashindano mengine hayo, lakini tukarudi tena Tanzania tukapata tena mwaliko wa Amerika, tunatakiwa twende tena Marekani. Lakini kikubwa kwamba huyu bwana ana visa, mimi nina visa, sasa tunafanyaje? Lakini tumepata mwaliko tena kwenda Amerika. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mkubwa kwamba ndoto zetu pamoja na kwenda Amerika hazikuishia tu pale pale. Tukapata performance moja ilikuwa Masaki pale.
Yeah.
Kuna show moja ya Mama Africa ilianzishwa, Sakasi Mama Africa. Tukapata mwaliko wa siku kushiriki pale, tukashiriki Sakasi Mama Africa, tukaperform, lakini hatukujua nani anatazama performance.
Mm.
Kumbe alikuwepo balozi wa America, ambassador of United States, ndo alikuwa alikuja kuangalia pale performance.
Mm.
Kusema kweli, naye alikaa kiti cha mbele kabisa, na sisi baada ya kuperform alifurahi sana, alionekana ni mtu ambaye ameguswa na performance yetu. Baada tulivyomaliza tukatoka, tukawa tunajiandaa kuenda nyumbani. Nashangaa mtu anakuja, guys, kuna mtu maarufu sana anahitaji kuzungumza na nyinyi mawili matatu. Tukasema okay, ni nani? Lakini tukaambia huyu ni balozi wa Marekani pale. Ha? What? Tukasema okay, hii ni nafasi nzuri tuzungumze naye. Tukasalimiana naye akawa amefurahi sana, lakini tukasema ngoja tumwambie kilio chetu. Tukamwambia mheshimiwa, sisi tuna mwaliko wa kwenda America Got Talent kushiriki vipaji pale, na sisi ni vijana kama ulivyoona performance yetu, tunahitaji twende tukapresent America pale.
Mm.
Lakini tulikuja pale, mimi nikapewa visa, mwenzangu akanyimwa, lakini hii imetuhuzunisha sana. Akasema haina shida, andikeni majina yenu, nipeni na passport namba yenu na email zenu na business card yangu hapa, jazeni form, lakini msijali kuhusu appointment, hata kama ikiandikwa mwezi ujao, miezi ijayo, nyie njoeni nitawasaidia. Sisi tukajaza form, kila kitu kikawa kiko sawa, tukaomba appointment, ikaja mwezi mwingine tena. Umeona, lakini tukaenda pale asubuhi na mapema, majina yetu tukakuta yameandikwa pale balozini, tukapita direct mpaka kwenye dirisha la visa section, tukapresent. Yule mama aka, ndio nyinyi vijana ambao mlikutana na mheshimiwa? Akasema yes. Okay, sawa basi. Passport tukawapa nini pale, tukasaini, akasema njoeni kesho. Hatimaye tukapewa tena visa, na mimi tena visa yangu ikalinyiliwa tena mpya.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ikawa bless. Na tukatoka pale tukawapigia simu American Got Talent production team, na wale wakasema okay, we buy a ticket tomorrow. So you guys have to come to America tomorrow. Kwa sababu tukawa tumefly sana. Tukachukua ndege pale tukaenda America. Kwa hiyo tulifika America, balaa lilipoanza tukasema okay, here we are, we are in America now.
Na hapo ndipo mabalaa yalipoanza. Si ndio?
Yeah.
Let's show them who we are, what we have. Kwa hiyo tuka present performance yetu pale America, ikaenda viral, ikaenda wow. Umeona, na ile performance ya kwanza pia tulishinda, lakini kutokana na voting system ikatulet down.
Yeah.
Instead kuwa wa kwanza tukawa watano.
Mm.
Umeona, lakini pia haijatuvunja moyo kama ulivyosikia mwaka jana pia tukawa watu watano.
Yeah.
Ile ilituvunja moyo, lakini tukasema hapana, we still have a chance. Lakini pale pale tulivyokuwa Amerika tukapigiwa simu tena, kuna performance moja iliandaliwa Austria, Vienna. Kwa hiyo tulipewa invitation na Ramadhani Brother kushiriki performance ya Afrika Afrika, show moja ya Kiafrika. Tukaenda Austria pale tukashiriki ile performance. Pia tukapokea tena simu kutoka Amerika wakasema, Ramadhani Brother, mnahitajika mje katika America Got Talent Fantasy League. Hii ni ligi kuu ya mabingwa pale ambayo champion, best of the best ambayo iko pale America Got Talent. Kwa hiyo nyinyi Ramadhani Brother ni moja kati ya watu ambao mnaiwakilisha Afrika, mnaiwakilisha Tanzania na ni watu wenye vipaji vya hali ya juu. Kwa hiyo rudini katika mashindano ya Best of the Best Fantasy League AGT. Kwa hiyo tukarejea tena pale Amerika na tukafanya show yetu tena ya utambulisho tena upya, tukatumia direct final, tukabonyezewa ile golden buzzer pale, na
Ndio tukabonyezea God Brother.
Ile ilikuwa balaa.
pia tukaenda tena katika final pale tuka update tena performance yetu level high ya juu zaidi, na tukaweza kukua ushindi.
Si ndio? Oya, once again washikaji zangu, congratulations sana. Na kama kuna chochote ambacho mngependa, namba yangu ile ile kwenye ile milioni 600, mkifanya lolote pia sawa.
Asante sana.
Au vipi bwana? Cha kujifunza ni kwamba kwenye kile unachokipambania hakikisha unawaonyesha, huwezi jua muda huo anaangalia nani, kwa sababu Ramadhani Brothers kama hivyo walivyokuwa, kuna harakati zimetokea mbili tatu za issue ya visa na vitu kama hizo, wakapewa show nyingine, wameenda kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya, kumbe balozi kutoka eneo ambalo wanataka kwenda yuko pale, mambo yakajipa.
Okay. Yeah.
Sasa hivi ni washindi na mnaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Amen. Tunamshukuru sana mheshimiwa.
Hongera zenu sana washikaji zangu. Kwa chochote ambacho mngependa kumalizia, sio wenzenu sayarini, utaratibu wetu ni kufurahia. By the way, East Africa mmekuwa mnakuja sana. Mimi nakumbuka before hamjaenda kule mlipita hapa kwenye Ndinga Mpya Town, na sasa hivi mpo sayarini.
Yes. Yeah.
Hapa ni familia, si ndio?
Familia ni nyumbani, ni nyumbani kabisa. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru balozi wa Marekani kwa support kubwa sana ambayo ametupatia sisi Ramadhani Brother. Kusema kweli, Mwenyezi Mungu ambariki na aibariki balozi nzima. Na pia hata siku ya kesho pia tumepata mwaliko wa kwenda tena ubalozi wa Amerika. Kwa hiyo siku ya kesho pia tunaenda ubalozini na imani kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Pia napenda kuwashukuru Watanzania wote ambao wamejitokeza kutusapoti, kutupokea sisi Ramadhani Brothers na kampuni zote za ujumla, CRDB, benki, TTB na nyinginezo. Pia tunawashukuru sana. Na pia kuna show moja kubwa ambayo inaandaliwa. Hii show itafanyika mwezi wa 5 tarehe 24, tarehe 25, siku mbili. Hii show ya Ramadhani Brother Coming Home. Nafikiri kuna Watanzania wengi au watu wengi ambao wamekuwa maambasada wakubwa wa kutufuatilizia na wanahitaji kuzungumza na sisi, kumeet na sisi face to face, na hata kuona zile performance ambazo tumezifanya pale Marekani live. Kwa hiyo tutazifanya hapa Tanzania live. Kwa hiyo itakuwepo katika ukumbi wa Superdome, ya?
Yeah.
Da Superdome pale, Superdome tutaifanya tarehe 24 na tarehe 25.
Tarehe ngapi? Au vipi?
Kwa hiyo kutakuwa na performance kubwa ya Coming Home.
Kwa hiyo pia itakuwa ni kwa ajili ya chochote kitakachopatikana ili mwende mkakamilishe rekodi ya ile mnayoenda kuifanya Guinness World Records.
Yes, yes.
Pia wamealikwa wasanii mbalimbali.
Pia wamealikwa wasanii mbalimbali watakuwepo pale. Pia watakuwepo Ghetto Kids. Nafikiri mnawafahamu wale watoto ambao wa Uganda wanafanya vizuri pia nao.
Yeah.
Tulikuwa nao pale Marekani pia nao katika mashindano, lakini wale hawakubahatika kwenda mbele zaidi, waliishia nusu finali.